Television, the City Station.
Takwimu zinaonyesha katika watu wa tano mtu mmoja hajui kusoma. Takwimu ambazo ni za sasa hivi za Umoja wa Mataifa. Lakini pamoja na hivyo imeonekana pia wimbi kubwa la wasiojua kusoma ni wanawake. Sasa nafikiri hii imetokana na mila na desturi huko nyuma kwamba wanawake wengi walikuwa wananyimwa fursa ya kusoma. Mara nyingi sana wazazi wetu au wazee wetu walikuwa wanawapa kipaumbele sana watoto wa kiume kwenda shule. Na hii sasa imeleta athari katika umri huu mkubwa, umekuta kina mama wengi hawajui kusoma. Pia tumefanya sensa ya watu wasiojua kusoma katika halmashauri yetu jiji la Tanga. Katika kufanya zile ukusanyaji wa data tumeona kwamba wimbi kubwa la wazee hasa kina mama wa umri zaidi ya miaka 60, 50, 60 wengi hawajui kusoma. Nafikiri ni impact ya lile wimbi ambalo lilikuwa limetokea la watu kukatazwa, kina mama kukatazwa, watoto wa kike kukatazwa kwenda shule. Kila mtu kwa nafasi yake, awe mzazi, awe mwalimu, awe mlezi, ahakikishe kwamba jamii yake au watu wanaomzunguka wanajua kusoma na kuandika, kwani hii ni silaha pekee na ni ukombozi katika maisha yao.
Watoto wa kike kama inavyo takwimu zinavyosema kwamba watoto wa kike ama wanawake kwa ujumla hawajui tendo ama hatua hii ya kusoma na kuandika na kuhesabu. Kwa kweli mimi kama mwanamke ninawahamasisha wanawake wenzangu waweze kuwaleta watoto wa kike mashuleni kwa bidii bila kuwaficha. Watakapojifunza hizi K3, mwanamke kama mwanamke, ukimsomesha mwanamke, na usemi unasema kwamba ukimsomesha mwanamke umesomesha taifa au umelikomboa taifa. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa sana katika kujua ina hizi K3 ambayo akiweza kupambana na maisha yake ya baadaye, na kama mama kwenye familia atakuwa na kiu na mtazamo mkubwa katika kuwalea hata watoto wake ambao atawapata baadaye na kuhamasika kuwapeleka mashuleni. Kwa hiyo mimi natoa hamasisho kwa wanawake wenzangu kwamba tuwalete watoto wa aina zote na hasa hasa watoto wa kike waweze kupata elimu katika eneo la kusoma, kujua kusoma na kuhesabu na kuandika pia.
Tanga Television.